Tuingie sasa katika eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Cecilia Wakesho amekuwa akifuatilia hali ilivyo katika eneo hilo. Cecilia, kufikia sasa hali iko vipi katika kaunti ya Taita Taveta? Je, mawakala wanasemaje kuambatana na utata ambao unazingira hizi fomu 34A, 34B, wanasemaje kufikia sasa?
Naam, shukran kabisa Zubeda. Na hapa nilipo ni katika eneo linaloitwa Danida Hall, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, na bila shaka hapa tu ni watu ambao wanaendelea kumiminika hapa kuja kujaribu kujua jinsi wafuasi wao walivyotekeleza wajibu wao, ikiwa wameweza kupigiwa kura, ikiwa wameweza kuibuka washindi. Lakini kulingana na afisa mkuu anayesimamia matokeo ya kaunti hii, naye ni Festus Musheke, anasema kwamba kile ambacho wanachosubiri wao ni kuona ikiwa watapewa mwelekeo rasmi na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Kumbuka walikuwa washatekeleza jukumu lao jana, waendelea kuhesabu matokeo. Kwa hivyo wao tu ni kusubiri kutoka kwa ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Lakini Zubeda, hapa nilipo ni kwamba vile vile wako katika pilka pilka za kukusanya matokeo ya uchaguzi wa kaunti hii ya Taita Taveta, na mapema niliweza kuzungumza nao kutaka kujua pengine ni vigogo gani ambao wanapishana ama wako sako kwa bako, na bila shaka ni matokeo ya hapo awali ambapo Granton Samboja alikuwa akiongoza na kura 35,801 akifuatwa karibu na John Mtuta Mrutu aliye na kura 21,297. Kisha kwenye nafasi ya useneta vile vile tuko na farasi wawili ambao wamekuwa wakifuatana kwa karibu, Jones Mwashushe Mwaruma kwa kura 39,068. Kisha tuko na Joyce Wanjala Lei ambaye kura zake hapo awali zilikuwa ni 31,747. Vile vile ni vizuri kuzungumzia nafasi ya wakilishi wa kina mama ambapo tuko na Lydia Haika ambaye alikuwa akiongoza na 40,571 na akifuatwa na Priscilla Mwadime kwa kura 26,537. Kwa hivyo hizo ndizo tu baadhi ya yale matokeo ambayo tumeweza kupokea Zubeda, lakini vile vile kaunti hii ina utulivu wao, wana subra, lakini pengine kupata hali halisi nitazungumza na baadhi ya wananchi ambao wako hapa wanaendelea tu kuingia mmoja baada ya mwingine. Dada, ningetaka kujua sijui kama ni kwa nini uko hapa na wewe umeweza umeona hali iko vipi katika kaunti hii ya Taita Taveta kwa ujumla?
Okay, kwa majina mimi naitwa Evelyn Obosha na nimekuja hapa kushuhudia matokeo ya mheshimiwa wetu Granton Samboja, na kulingana na utulivu uko hapa tunangojea tukiwa tunajua kwamba tutapata ushindi. Kulingana na vile umetangaza matokeo, unaona vile kuna new tofauti kubwa sana.
Sijatangaza, nimeeleza kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya IEBC.
Umeeleza kwa mujibu wa tume, unaona tuko na ushindi.
Na hebu nieleze, je, umeona hali kwa ujumla iko vipi katika kaunti hii?
Hali tuko shwari kabisa, hakuna vurugano wowote, tunaendelea kuwa sawa, tunaona ushindi tuupate.
Aya, asante sana. Hebu tusikie kutoka kwa bwana huyu ambaye sijui amekuja hapa kufanya nini.
Mimi kwa majina ni Joshua Mwambi, nimekuja hapa kuangalia vile kura zinahesabiwa na vile kujua majibu ya seneta wetu Jones Mwashushe Mwaruma na pia na ndugu yetu Granton Samboja. Yeah.
Naam, asante sana. Hebu tupate we dada, nasikia umetoka mbali sana Mgange. Mgange ni mbali sana kutoka hapa. Sijui umekuja kumshangilia nani na unatarajia vipi?
Nimekuja kuwashangilia washindi, hasa Gavana Granton Samboja akifuatwa na mwenzake seneta ambaye alikuwa mwalimu kama mimi, na tunashukuru kwa kuwa tunaamini tumepata ushindi huo, lakini naomba wananchi tuendelee kuwa na amani, tukubali kwa sababu matokeo hayo ni usemi wa wananchi.
Mgange kuko vipi? Hali iko vipi?
Mgange kwema kabisa, kunaendelea, kuna amani, hakuna lolote libaya.
Bila shaka hao ni wananchi ambao wanapeana maoni yao. Wametoka mbali sana kutoka hapa. Kumbuka hichi ndicho kituo kikuu cha kutangazia matokeo ya kaunti hii ya Taita Taveta. Lakini Zubeda, hapo awali tuliweza kukutana na gavana wa kaunti hii John Mruttu ambaye alikuwa akihutubia wanahabari. Malalamishi yake yalikuwa kwamba hajaridhishwa na yale matokeo ambayo yako kwenye mtandao wa IEBC. Anasema kwamba akilinganisha na yale yake Haridhiki, haoni kama yanaenda sako kwa bako, lakini alisema kwamba kile ambacho kitafanyika ni kwamba ifikapo saa 11, saa 12 tume ya IEBC ama afisa mkuu wa tume ya IEBC wa kaunti hii atakapotangaza matokeo, iwapo yatakuwa yanaanana na yale yao ambayo wamekuwa wakifanya wakifuatilia, basi atakubali ama atasalimu amri na bila shaka kumpa yule ambaye atakuwa amepokea ushindi wa kaunti hii. Kwa hivyo Zubeda, tutafuatilia yale ya urais vile vile tunafuatilia kwa karibu. Iwapo tutakuwa na taarifa zozote basi tutakupasha.
Naam, shukran sana Cecilia Wakesho ukiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji anafuatilia kuona hali itakavyokuwa kufikia sasa, akitueleza kuwa gavana wa sasa hajaridhika na yale matokeo, lakini tutarejea kule katika kaunti ya Taita Taveta na kaunti nyingine ambako tunafuatilia matokeo ambayo yanazidi kumiminika kutoka maeneo mbalimbali. Tumeelezwa.